Na mama hakutuacha hivi hivi, mwaka huu akatupa pesa katika hiyo bilioni 28, tunakwenda kuwanunulia maafisa ugani wetu au wanaohusika na mifugo pikipiki 700 ambazo tutawagawia. Lakini ili tuwe na takwimu sahihi ya ng'ombe wangapi tunao, mbuzi wangapi tunao, kondoo wangapi tunao, akasema tusiishie hapo. Dunia inakimbia kwenye maisha ya kidijitali. Ametupa na Vishkwambi 4,500, kila afisa ugani awe na cha kwake. Tukihitaji takwimu, sio kuendelea kuulizana. Ukihitaji takwimu unabofya tu, takwimu unayo.
Lazima tujue tuna idadi kamili ya ng'ombe wangapi na kila ardhi inahimili ng'ombe wangapi, ili baada ya pale, kama eneo letu hili linahimili ng'ombe 5,000, tunakuwaje na ng'ombe 25,000? Naomba swala la utambulisho wa ng'ombe kwa Morogoro, serikali ya mkoa tulishakubaliana nalo. Ninakuomba kwa utaratibu utakaoona wewe unafaa, mtuletee mtu ambaye ana uwezo wa kututengenezea vitambulisho vya bei nafuu, ili tuwabandike ng'ombe, tuseme ng'ombe wa Morogoro ni hawa, hawa wengine waliokuja sio wetu.
Kwa maongezi mlioongea hapa, hakuna ambacho lilitukwaza, kwa sababu yaliyoongelewa hapa ni ya muhimu na ni ya msingi, tuyafanyie kazi. Kwa hiyo nasema hamna mfugaji aliyekwazika wala mkulima. Waheshimiwa wameongea vizuri, wametoa elimu, na sisi kama machifu tutajitahidi sana kuhamasisha jamii zetu za wafugaji ili kuepukana na hii changamoto ya wafugaji na wakulima.